Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Baraza la Congress la Marekani la kubali mipango ya kubadilisha kabisa mfumo wa kodi wa nchi hiyo, huku wapinzani wakikosoa hatua hiyo. Baada ya vuta nkuvute ya siku tatu mfululizo, bunge la Uganda limekaribia kabisa kufuta ukomo wa umri kwa mgombea urais nchini humo. Mamlaka za Nigeria zinajitahidi kupambana na wafanyabiashara wa rejareja hasa kwenye suala la dawa bandia.
Na katika michezo, mji wa Birmingham, Uingereza washinda zabuni ya kuandaa mashindano ya Jumuiya ya Madola mwaka 2022.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Mafanikio makubwa ya kwanza ya Rais Trump ya utungaji sheria yatatiwa saini na kuwa sheria baadaye hii leo, kwani baraza la Congress la Marekani limeikubali mipango ya kubadilisha kabisa mfumo wa kodi wa Marekani. Muswada huo umekosolewa na wapinzani, kwani unachukua kodi kwa maskini na kuwapa matajiri, huku mashirika pamoja na matajiri wataona kodi zao zikipunguzwa sana, kukiwepo tofauti ndogo kwa wafanyakazi wenye mapato ya chini. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Walipiga kura kuambatana na misimamo ya vyama katika baraza la Senate kuidhinisha ubadilishaji mkubwa kabisa wa mfumo wa kodi wa Marekani katika miaka 30. Sheria ya makato ya kodi na ajira inapitishwa. Muswada haujafikisha hata wiki 6 na bado wazi hautoshelezi. Muswada wa kuufikiria tena umewekwa mezani. Shangwe ya haraka ya maspika wa baraza ikionyesha imefanyika mapema kabla ya wakati wake, baada ilipojulikana vipengele fulani havikuambatana na sheria za baraza la Senate. Baraza litapigia tena kura toleo lililorekebishwa la muswada huo baadaye, lakini hiyo haibadilishi chimbuko la sheria hiyo au kupingwa kwake.
Mswada mbaya kabisa katika historia yetu kwa sababu ya idadi ya watu unaoathiri, kiasi cha fedha unachonyonya kwa maskini kuwapa matajiri, na athari kwa pato la serikali siku za baadaye.
Wapinzani wanasema muswada huo utaongezea dola trilioni 1 kwenye deni la taifa, lakini wajumbe wa Republican wanatoa hoja kwamba muswada huo utaimarisha uchumi na kuongeza ajira. Krismas ya furaha.
Hii ni siku nzuri kwa Marekani. Hii ni siku nzuri kwa wafanyakazi. Hii ni siku kubwa kwa ukuaji wa uchumi na tunaufurahia sana wakati huu.
Muswada unajumuisha makato ya kudumu ya kodi za mashirika Marekani ambayo serikali ya Donald Trump inasema itayafanya mashirika hayo kushindana zaidi, na makato ya muda ya kodi ya kiasi cha asilimia karibu 80 cha wananchi wa Marekani, kiasi hicho kikibadilika kuambatana na kiwango cha mapato yao. Rais Trump angeweza kuutia saini mswada huo kuwa sheria mapema hii leo. Ni ushindi mkubwa wa kwanza wa utungaji sheria tangu aliposhika madaraka mwezi Januari. Chama Omari Matata, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Zaidi ya wanafunzi 30 nchini Kenya pamoja na walimu wao wanne wanahojiwa na polisi baada ya kuvamia shule moja ya Kiislamu karibu na mji wa Mombasa. Mwanzo takriban watoto 100 waliwekwa chini ya ulinzi baada ya uvamizi huo uliofanyika siku ya Jumanne, lakini wengi wao wameachiliwa. Vyombo vya habari katika eneo hilo vimeelezea kuwa ilikuwa ni hatua ya kupambana na ugaidi ulioshirikisha mashirika ya polisi wa nchi za nje. Katika hotuba yake ya kwanza kwa taifa, rais mpya wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa amesema serikali yake itafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba uchaguzi mkuu wa mwaka ujao utakuwa kuaminika, huru na wa haki. Mwezi uliopita Bwana Mnangagwa alichukua madaraka kutoka kwa kiongozi mkongwe wa zamani Robert Mugabe ambaye alikuwa madarakani kwa kipindi cha miaka 37. Rais amesema lazima kuwepo kwa utawala wa kisheria na diplomasia.
Mjumbe wa shirika la Umoja Mataifa kwa nchi ya Myanmar amesema uamuzi wa serikali wa kumwekea marufuku ya kuingia nchini kunaashiria jambo baya linatendeka dhidi ya Waislamu wa Rohingya katika jimbo la Rakhine. Bi Yanghee Lee amesema hatua ya kumzuia inaaibisha. Amesema mamlaka ya Burma pia imemwambia kwamba haitashirikiana naye. Bi Lee ilikuwa aizuru nchi hiyo ili kutathmini haki za binadamu kote nchini Myanmar, ikiwemo maovu dhidi ya Warohingya. Baada ya siku tatu za mjadala mkali, wabunge nchini Uganda wamepitisha muswada baada ya kusomwa mara ya pili ambao utamruhusu Rais Yoweri Museveni kugombea urais kwa awamu ya sita. Mapendekezo ya kubadili katiba ili kuondoa kizuizi cha umri wa kugombea urais sasa yatajadiliwa kipengele kwa kipengele kabla ya kura mwisho. Mchakato huu mpaka sasa umezua utata na hata kupigana wabunge na askari wa ulinzi bungeni. Upinzani unasema muswada huu utamruhusu Rais Museveni kuwa rais wa maisha. Na sasa basi naungana na mwandishi wetu Isaac Mumena aliyoko mjini Kampala ambaye amekuwa akifuatilia taarifa hii. Karibu sana Isaac. Kwa kifupi, huu muswada ni ruhusa basi kwa Rais Museveni kuwa rais wa maisha nchini Uganda, sio?
Asante Zuhura, ni kweli kwamba Rais Museveni sasa anaweza kuwa rais wa maisha hadi pale Mwenyezi Mungu atakapomchukua, maana bado anasema ana nguvu za kuongoza, na upande wa chama tawala anasema kwamba Rais Museveni bado ana nguvu za kuongoza na kumaliza vitu ambazo hajamalizia.
Kwa upande wa wapinzani ambao walikuwa wanalipinga hili, kwa nini hawataki mswada upitishwe? Wao sababu zao ni zipi?
Wapinzani wanasema kwamba tangu Uganda ipate uhuru haijabadilisha utawala kwa kubadilishana, yani marais. Kwa hiyo hicho kipengele ndiyo njia pekee ambayo ingeleta mabadilishano ya rais na mambo mengine, kwa sababu mtu anapofikisha miaka 75 basi mwingine anaingia madarakani, lakini na chenyewe sasa kimetolewa. Kwa hiyo itaendelea rais wa kukaa kwa maisha au yatokee mapinduzi ya kijeshi ndiyo mtu mwingine aingie.
Kwa tathmini yako, harakati za upinzani kupinga mswada huu, manake tunajua bado kidogo tu ipitishwe kabisa, unadhani zitazaa matunda yoyote?
Zuhura, ni kama tayari mswada huu umeshapitishwa kwa sababu vipengele vile ambavyo wamesema kipengele kwa kipengele wamemaliza sasa hivi, na sasa wanakwenda kusema tu kura ya kusema ndio au hapana, alafu tayari mswada mzima upitishwe. Kwa tathmini yangu naona upinzani unasema kwamba harakati zao zitaendelea kupinga mswada huo, labda watakwenda mahakamani, hatujui, lakini wamesema kwamba huo sio ndio mwisho, bado wana mipango mingine ya kuona kwamba mswada huo unaangushwa.
Tukizungumzia wabunge wa chama tawala, wao wanataka mswada huu upitishwe leo leo. Kwa nini wana haraka nao?
Kwanza kabisa leo kulikuwa na mpango ambao wabunge walifukuzwa na spika, walisimamishwa katika vikao baada ya kufanya vurugu. Wabunge 6 walikwenda mahakamani. Sasa walipata hati ya mahakama ambayo ilikuwa inamtaka spika kwenda mahakamani saa 8. Sasa kama angekwenda mahakamani saa 8, mswada huu usingeendelea. Sasa wale wabunge walikamatwa pale mlangoni, kwa hiyo hawakuweza kuingia kumkabidhi spika hati, na ndio sababu wanataka mswada huu upitishwe leo. Kesho watakapoachiwa kila kitu kitakuwa kimepita na hiyo hati yao haitawasaidia. Alafu pili, wanasema wanataka kula Krismasi na furaha.
Shukran sana. Huyo ni mwandishi wetu Isaac Mumena akiwa mjini Kampala. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Bunge la Senate nchini Marekani limepitisha muswada unaoleta mabadiliko makubwa katika mfumo wa kodi uliokuwepo kwa miongo mingi. Ni mafanikio makubwa ya kwanza ya Rais Trump kuhusu ufungaji wa sheria. Mswada huo umekosolewa na wapinzani vikali, kwani unachukua kodi kwa maskini na kuwapa matajiri. Baada ya siku tatu za mjadala mkali, wabunge nchini Uganda wamepitisha muswada baada ya kusomwa mara pili ambao utamruhusu Rais Yoweri Museveni kugombea urais kwa awamu ya sita. Ni mapendekezo ya kubadili katiba ili kuondoa kizuizi cha umri wa kugombea urais na sasa yanajadiliwa kipengele kwa kipengele kabla ya kura ya mwisho.
Shirika la Afya Duniani WHO limeonya kuwa takriban asilimia 30 ya dawa zote katika baadhi ya sehemu za Afrika inawezekana ni dawa bandia. Mwezi Septemba mwaka huu, polisi wa kimataifa wa Interpol ilikamata dawa bandia zenye gharama ya dola milioni 51 katika kampeni ya wiki moja ya kutafuta dawa bandia. Nchini Nigeria, mamlaka za kupambana na dawa bandia zinasema zinashirikiana na Interpol kukomesha tatizo hilo, lakini dawa ambazo kawaida hununuliwa tu kwa cheti cha daktari zinapatikana kiholela nchini humo. David Wafula ana maelezo zaidi.
Msako mkali wa dawa bandia. Polisi wanamfukuza na kumkamata muuzaji huyu wa dawa. Katika muda wa saa 3 watu 8 wamekamatwa kwa kuuza dawa bandia.
Tumeona wakiuza dawa bandia, tumeona dawa ambazo hazifikii viwango.
Dawa zimekuwa zikiuzwa katika soko hili kwa zaidi ya miaka 50.
Hii inasema uongo juu ya maumivu. Hakuna dawa inayotibu kwa njia hii.
Maduka mengi hapa hata hivyo hayana wataalamu na madaktari waliosajiliwa. Pia dawa zimehifadhiwa kimakosa kabisa. Tumeona duka moja linauza dawa kiharamu. Idadi kubwa ya dawa hizi zinatokea maeneo ya Asia. Zinaingizwa kiharamu na wafanyabiashara wa Nigeria wanaotafuta faida ya haraka. Lakini sio maduka yote hapa yanauza dawa bandia. Na hilo limefanya kuwa vigumu kwa wasimamizi kuagiza kufungwa kwa jumla maduka yote hapa. Baadhi ya mahospitali na maduka ya dawa Nigeria yanapata bidhaa zao kutoka soko hili kwa sababu kampuni za kutengeneza dawa haziwauzii moja kwa moja.
I was doing a short procedure. 15 minutes into the procedure after I had opened up the patient, the patient woke up and there was nothing we could do to restrain the patient.
Nilikuwa namfanyia mgonjwa upasuaji, lakini baada ya dakika 15 tu nikiwa nimemfungua wazi mgonjwa huyo, alipata fahamu na hatukuwa na la kufanya.
There was nothing that was working actually. So all we could do is to physically restrain the patient and
Kila kitu tulijaribu kilishindikana. Ilitubidi tumzuie mgonjwa kwa nguvu tu hadi nimalize operesheni.
that.
Mgonjwa huyo alikuwa na bahati, kwani dawa nyingi bandia zinaweza kusababisha kifo.
Nilikuwa na rafiki yangu alifariki kutokana na kutumia dawa bandia ya malaria. Yeyote anaweza kupewa dawa kama hiyo hospitalini au kutoka kwa duka linaloaminika.
Vivian amezindua tovuti inayounganisha kampuni za kutengeneza dawa halali na kliniki za humu nchini. Kufikia sasa amesajili mahospitali 300 pamoja na maduka ya kuuza dawa, lakini asipopata ufadhili zaidi hataweza kuendelea na kazi hii. Serikali ya Nigeria inasema kuwa inashirikiana na Uchina na India kusaka na kuzuia uuzaji wa dawa bandia Nigeria. Wananuia kulifunga soko hili kufikia mwisho wa mwaka ujao. Lakini hadi hilo lifanyike, mamilioni ya maisha yanaendelea kuwa hatarini.
Tatizo hilo la dawa bandia sio tu la Afrika Magharibi. Ili kufahamu ukubwa na athari za tatizo lenyewe mashariki mwa Afrika, sasa hivi tunaungana na Dr. Lee Mwashegu ambaye ni mwenyekiti mpya wa chama cha wataalam wa dawa nchini Kenya. Karibu sana Lee. Afrika Mashariki kama nilivyosema mwanzo imeathirika kwa kiasi gani? Lee, Afrika Mashariki imeathirika kwa kiasi gani?
Hello, London.
Naam, Lee, unanisikia?
Yeah, tafadhali ongea kwa sauti, siongee.
Nauliza Afrika Mashariki hili suala limeathirika kiasi gani?
Asante kwa hilo swali. Kwa majina naitwa Dr. Louis Machogu, mwenyekiti wa hili shirika la wanafamasia Kenya. Yeah, Afrika Mashariki I think ile idadi ni tunaweza sema ni haiko kwa kiwango kikubwa, maybe around 10% ndio uwepo wa haya 10% ya uwepo wa haya madawa bandia.
Naam, mikakati gani imewekwa kupambana na hizo dawa bandia hasa hapo Kenya?
Mikakati ipo na I think inahusisha, kuna washirika wengi kwenye hiyo fight against hizi dawa bandia. Kuna wafanyibiashara wanaoleta hayo madawa katika nchi, kuna wale wanasayansi, wanafamasia na kuna pia umma. Zile idara za To ensure that madawa yako regulated hii East Africa, utapata wamefanya uhamasisho wa umma na kuweka ile labs ya mahabara nitaita hayo ya ambayo yanasaidia kuweka ile capacity ya kuona kama madawa haya ni mazuri ama ni mabaya.
Naam. Sasa Dr. Lee, kwa mtu wa kawaida, labda nimekwenda dukani nataka dawa, nitatambua vipi kwamba hii ni bandia au halisi?
Ningeweza kusema dawa bandia ni jambo sugu kwa any healthcare system, ya? Ni jambo kubwa, na ningependa kuyaeleza kwa aina mawili. If you kama unaweza ni allow nitumie kama example. Jambo la kwanza ni ile inaitwa kama jambo la biashara, brand infringement, yeah? Uko na dawa inaitwa tuseme Toyota, na dawa hii ni ya kutibu ugonjwa wa kifua tuseme, ya? So kuna huyu mfanyibiashara anatengeneza dawa hii, anaita ile ile jina na dawa hiyo iko na ile ile dawa ndani yake. So unaona hayo ni maneno ya kibiashara. Na hilo jambo lingine la dawa gushi ni ili la hizi regulations, regulations zimeshuka kidogo. Unapata wale wenye kutengeneza hizo dawa kihalali wataona kwamba standards zimeshuka, wataacha kuweka ile dawa kiasi kinachohitajika.
Naam. Naam. Sawa sawa, asante sana.
Na hilo jambo lingine pia ni utapata kuna wale wafanyi biashara bandia wanaenda wanachukua madawa mahali pengine, wanaita dawa hii na hata dawa haina ile nguvu zinazohitajika.
Naam. Naam, asante sana Dr. Lee kwa maelezo hayo. Ni Dr. Lee Mwashego akiwa katika studio zetu za Nairobi. Serikali ya Rwanda imepiga marufuku matumizi ya shisha, huku waziri wa afya wa Rwanda Diane Gashumba akisema ni kutokana na sababu za afya ya umma. Lakini uamuzi huu uliochukuliwa na kutekelezwa ghafla umeleta utata na wasiwasi, hasa katika mabaa kote nchini. Suluma Kasim anatusimulia zaidi.
Nchini Rwanda, matumizi ya shisha imekuwa ndio mtindo wa kisasa miongoni mwa vijana. Lakini mchanganyiko huu wa tumbaku na maji ya matunda na manukato sasa ndio umepigwa marufuku. Hatua hii imekuwa ni kero.
Hatua hii imenisikitisha sana, sio haki. Ni hatua iliyochukuliwa bila kushauriana. Hatujashauriwa. Tunatumia bidhaa hii mara kwa mara. Siwezi kusema hivyo.
Shirika la Afya Duniani WHO limesema kuwa shisha ina madhara zaidi kuliko sigara. Pia ina hatari kubwa ya kusababisha saratani na magonjwa ya moyo. Maafisa wa Rwanda wamepiga marufuku shisha kwa manufaa ya afya ya umma. Hata hivyo, wateja wamekasirishwa na hatua hii.
Mara nyingi hutumia shisha, lakini kama mfanyabiashara hii pia ni kazi yangu. Kila mtu huja hapa kununua, wanakuja kwangu. Kwa vile sasa shisha ndiyo imekatazwa, sasa ni kama imeharibu maisha yangu.
Lakini serikali ya Rwanda haikupiga marufuku shisha pekee, bali kila kitu kuhusu shisha. Hata matangazo yake ya biashara hayaruhusiwi. Yaani biashara nzima ya shisha imefungwa.
Lazima tufuate amri, huku tukitarajia mamlaka husika itabadilisha uamuzi huo au hata kufikiria kitu kingine kizuri kwa kila mtu. Vinginevyo, kama itabaki hivyo, basi baada ya muda itaharibika.
Kwa kuchukua hatua hii, Rwanda sasa imekuwa nchi ya pili barani Afrika baada ya Tanzania kupiga marufuku shisha. Suluma Kasim, BBC.
Na katika michezo chonde chonde, Cameroon, rais wa shirikisho la soka Afrika Ahmad atoa onyo kali kwa Cameroon wawe tayari au kombe la mataifa bingwa lipelekwe kwengine. Dayo Yussuf atakuwa hapa na habari hizi na zaidi katika michezo. Mimi ni Zuhura Yunus na hii ni BBC. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja kwa Dayo Yussuf kwa taarifa za michezo. Karibu Dayo.
Asante sana Zuhra. Rais wa shirikisho la soka Afrika CAF Ahmad amesisitiza msimamo wake kwamba ni wajibu wa Cameroon kuonesha uwezo wao wa kuandaa kombe la mataifa bingwa Afrika mwakani.
Katika mahojiano na waandishi, Ahmad alisema kwamba iwapo kuna dalili zozote kwamba Cameroon hawawezi jukumu hilo, basi watatafuta nchi nyingine kuandaa. CAF imefanya mabadiliko makubwa katika kombe hilo ambapo muda wa maandalizi umebadilishwa hadi Juni Julai, huku timu zitakazoshiriki zimeongezwa kutoka 16 hadi 24. Kabla ya mabadiliko haya, waziri wa michezo wa Cameroon alilazimika kujitokeza kutetea nchi yake baada ya madai kutolewa kwamba huenda wasiweze kukamilisha maandalizi hayo. Msimamo wao bado ni kwamba wao wanao uwezo wa kutosha kuyaandaa. Mshukiwa mhuni unayemwona hapa wa soka mjini Manchester, Uingereza, amepewa kifungo gerezani kwa shtaka la ubaguzi wa rangi na uchokozi dhidi ya mchezaji wa timu ya England Raheem Sterling. Carl Anderson mwenye umri wa miaka 29 alikiri mashtaka hayo ya kumshambulia kwa matusi ya kibaguzi na kumjeruhi Sterling nje ya uwanja wa mazoezi ya Manchester City siku ya Jumamosi. Mahakama hiyo ilielezwa kwamba Anderson, mshambuliaji huyo, amewahi kufungwa mara 25 kati ya mashtaka 37 alizowahi kufunguliwa, yote kuhusiana na uhuni kama shabiki wa soka. Amepewa kifungo cha wiki 16 na kulipa faini ya pauni 100. Naam, ni siku ya pili ya robo fainali ya kombe la ligi nchini Uingereza na meneja wa Bristol City Lee Johnson ameweka matumaini yake kuwa angalau mchezaji mmoja wake ataibuka kuwa bingwa katika mechi ya leo dhidi ya Man U. Johnson anasema kwamba timu yake kwa sasa ina hamu kubwa ya kunyakua ushindi, kwa hiyo ana imani nao. Meneja wa Man U Jose Mourinho anatarajiwa kumuita pembeni Henrikh Mkhitaryan ambaye katika mechi 8 zilizopita za Man U hajakaribia hata benchi. Pogba hata hivyo atacheza leo kwani ameshamaliza kutumikia adhabu ya kukosa mechi 3. Kocha wa Chelsea Antonio Conte ameamua kumpa nafasi nyingine mshambuliaji wake wakati Kennedy wanapokutana na Bournemouth. Mchezaji huyo wa miaka 21 amecheza mechi 2 pekee msimu huu baada ya kufukuzwa katikati ya ziara ya klabu yake nchini Uchina kutokana na matamshi aliyotoa katika mtandao wa kijamii. Na mji wa Birmingham, Uingereza umetangazwa rasmi kuwa mwenyeji wa mashindano ya Jumuiya ya Madola Commonwealth mwaka wa 2022. Awali ulikuwa mji wa pekee ulioonyesha nia ya kuandaa mashindano hayo, lakini ukanyimwa fursa hiyo kwa kuwa ulisemekana kutofikia hadhi inayohitajika. Hata hivyo, BBC imegundua leo kwamba mji huo umeshinda zabuni hiyo ya pauni milioni 750 ya kuandaa michezo hiyo, ikiwa ni michezo ghali zaidi kufanywa nchini Uingereza tangu Olimpiki ya mwaka 2012. Mashindano ya zabuni hiyo yalikumbwa na mvutano baada ya Durban ya Afrika Kusini kupewa zabuni hiyo mwaka 2015 kisha kupokonywa kwa madai kwamba haikufikia hadhi ya kuyaandaa mashindano hayo. Tutakomea hapo kwa michezo, turudi kwake Zuhura Yunus.
Shukran sana Dayo Yussuf kwa taarifa hizo za michezo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Tunaanza na Bigirimana Said Mansur, huyo kwa njia ya Facebook anasema kwamba tukuze utafiti wa wanasayansi wa Afrika, watengeneze dawa hapa hapa Afrika. Serikali zetu ziwe makini kwa kuchunguza kila dawa inayoingia nchini, kutokana na ile taarifa yetu ya Nigeria na dawa bandia. Doto Lupili anasema haya yanatokana na kukithiri kwa vitendo vya rushwa barani Afrika. Jambo la msingi ni kukomesha rushwa na kutoa elimu ya kutosha kwa watumiaji dawa. Na Shali Abdullah anasema mamlaka husika zizidi kuimarisha na kufuata taratibu kuhakikisha usalama na njia sahihi za upatikanaji wa dawa zilizothibitishwa kisheria. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter.
Mimi naitwa Dayo Yussuf, takomea hapa, tukutane kesho.
Mimi ni Zuhura Yunus, na kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.